Guys, it's your boy Sammy Mwangangi na leo nimerudi kwa channel yangu. So today I'm going to bring to you episode 3 of my motivational stories. Na leo tunaenda tu kuongelelea about one of my friend I met like 3 days ago, na alinichapia story yenye ilikuwa like touching and ilikuwa story sensitive. So guys, I welcome you to my channel. For the new subscribers, I thank you for being part of my YouTube family. For my new viewers, I welcome you to consider subscribing. Wase wenye mmekuwa mkinifollow, I thank you for your continued support. And yeah, before I start, confirm whether you have subscribed and turned on the notification bell. So kama huja turn on the notification bell, I request you to do so, so that every time I release a new content, you'll be the first one to get the notification. So guys, I hope you will enjoy the story, but it is somehow a sweet story, sensitive story, like for the young boys, for the young men, for young girls, and for parents like moms and guardians. This is your story. Make sure you watch it to the end. So huyu beshte yangu anakuanga DJ in the town that I stay, na ni myouth, ni age mate wangu. So kuna story alinielezea about a girl he met several days ago. So msee ananiambia kuna siku alikuwa anafanya night parties, club parties, alikuwa tu ana DJ. So niambia kuna udem alimu approach, and this girl was like actually ni muyouth na ni high schooler, lakini si unajua according to biology inasemekananga mademu kwa wakubwa haraka, so si rahisi saa hii u differentiate between a high schooler na dem mwenye ako kampo ama dem mwenye ako working class. So msee ananiambia udem alikuja akamapproach hapo, akaongea ongea, wakakuwa mafriend, akimwekea like alikuwa na request tu ngoma, lakini wakaanza kuongea wakakuwa marafiki. Na juu saa ni stranger, dem akaomba huyu DJ namba. Na unajua in our age kwa ma youth, maboys tunakuanga like tuko na ile peer pressure ya kuwin mademu wengi, kukatia mademu wengi, unapenda kudate mademu wengi, kuwacheza, uko na main chick, mara uko na side chick. So mjamaa akapea dem namba yake. So ananiambia after hapo akaanza kuongea, si dem ameenda nyumbani, sasa wameanza kuongea like wanakuwa marafiki. So dem anaambia huyu mjamaa, unajua nini, mi nimekupenda and I actually want to be your friend. Anataka wa date. So mjamaa ananiambia ye juu hakuwa na ile reason mzuri ya kusema sikutaki. Ma DJ pia wanakuanga excessively in that behavior ya kukatia mademu wengi. So akaingia box ya dem, akakuwa marafiki na dem. Yeye hakuwa anajua dem kama ni high schooler, unajua juu alikuwa anaona dem ako fiti, ni mkubwa vizuri, ako ni mali safi. So mjamaa akakuwa beshte ya dem na wakaanza kudate, akakuwa girlfriend yake. So msee ananiambia kuna siku fulani alikuwa ameketi like amepumzika tu. Unajua ma DJ kazi yao mingi hukuwa usiku. So ilikuwa mchana tu amepumzika kwa simu yake, akaona text ametumiwa. Kuingia kuangalia text akaona ni ya boy, ni boy amemwandikia text. So jamaa alikuwa anamwambia hivi, hello bro, naona uko new kwa mtaa yetu. I can see we have a new DJ in our midst. Like juu huyu msee ni mnew, ni amejoin hii mtaa majuzi. Kuna club yenye anafanyia kazi na ako in contract. So jamaa akamwambia kuna dem nilikuona na yeye last weekend na huyo dem anakuanga manzi yangu. So nataka nikwambie huyo dem ni high schooler na anaishi na auntie yake. Na kuna venye nilisikia auntie yake akiniambia huyu dem ako na ball, unajua ananijua. So anadhania ball ya huyu dem ni yangu. So bro, nataka kukuandikia nikwambie ujue huyo dem ulikuwa unakaa na yeye ni high schooler na ulimweka ball. So ukuwe ready ku take care of the mtoi ama kukubali mimba, na kama unataka kuiruka ukuwe mjanja. Juu nimesikia wakisema anytime wanaweza kukujia kwenu. So kijana alikuwa anaambia huu boy like this DJ take care.
asishikwe na askari juu kuna dem ameweka ball na huyo dem ni high schooler. Na huyu jamaa DJ anakuanga mang'aa. Yeye akamwambia, unajua nini, mi siogopi. Enda uambie hao wase wanikujie, niko kwa nyumba, like siogopi, niko tu kwetu nimetulia, enda uambie wanikujie. So mjamaa akinielezea hiyo story, ilifika place akaniuliza swali fulani. Aliniuliza, huyu boy ananiambia huyu demu anaishi kwa auntie yake na ananiambia huyu demu ni high schooler. How comes dem huyu auntie yake aliachilia huyu manzi vizuri akijua ni high schooler na hataki kujua huyu demu ameenda wapi? Akuja kwa club usiku, aspend time kwa club na atarudi home next day. So mjamaa alikuwa anashindwa, this girl consented to have sex with me na huyu demu alikubali, like ndiye alini approach, mi sikumapproach. Na unajua kama mwanaume vitu zingine huwezi jiprevent. Hakuna venye utaniambia demu amekuja akalala kwako na amekwambia anakudai na demu unaona vizuri ni mfiti na mlale hapo usiku mzima bila we kumfinya. Like huyu boy aliniambia mi ni kijana, huwezi niweka kwa temptations na uexpect niziruke hivi hivi. Demu amekuja kwangu, amespend night kwangu na uniambia ataamka hapo bila sisi kufanya sex. So jamaa aliniambia hii ni kitu huwezi prevent, hii ni kitu huwezi epuka. Demu akikuja kwako na huyu demu ni mfiti na anakudai, sio rahisi utoke hapo bila kufanya sex na huyo demu. Na hii ni kitu inakuanga ina happeningi kwa kila msee, hata mtu kama mimi. Bora wewe ni young man, bora wewe ni myouth, hakuna venye utaspend night na dem na ujiprevent kufanya sex na huyo dem. So msee ananiambia yeye hana shida na kufanya dem akuwe pregnant ama kuimpregnate huyo dem. Kitu inamsumbua ni eti mbona ikikuja ni side ya law wanaume ndo wanaaffectiwa. Like mbona ikikuja ni kwa side ya law wanaume ndo wanakuwa like they are the ones who should be questioned for this. Considering that huyu dem ndiye amejileta, haujamforce. Hii si rape case, kila mtu ako willingly. Huyu dem alikuwa willing kufanya sex, huyu boy yeye hata kama alikuwa willing, alijipata ako kwa hiyo mess. So how comes in the law unapata ni dem ndo anatetewa sana, unapata wanaume they are not being considered. Na unajua vizuri myouth, kijana myouth si rahisi kuepuka sex. Yes, unaweza sema sitafanya sex, lakini huwezi niambia dem ajilete na ukose kufanya sex na yeye. Kwa law they only defend the cultured. Like msichana asifanyiwe sex, bora yeye ni wa high school asifanyiwe sex, bora yeye ako primary asifanyiwe sex. But kuna kitu hao watu hawaelewi, na hiyo ndo kitu mimi pia najiuliza, mbona kwa law they are not considering the guardians of these girls and wazae wao wasichana and their parents? Like for example in our case, huyu dem alikuwa club na ni high schooler. Kwa nini wazazi wasikuwe responsible for their children? Unapata huko na msichana, msichana wako unaona tu vizuri, like vitu zingine ni reality. Unaona tu msichana wako ni mrembo, amebeba vizuri, na unamwachilia akatembee ni hauli. Unamwachilia aende club, unamwachilia aende akasalimie sijui mabeshte zake. What do you expect? Huyu msichana ako na peer pressure. Na kwa age yake, age group yake, ako na ile tamaa ya kufanya sex na vitu kama hizo. Ako na ile tamaa ya kudate, ako na ile tamaa ya kukuwa na boyfriend. And what do you expect watu wakidate? Hakuna venye young ones watadate, hakuna venye youth atadate na wafanyi sex. Hiyo ni obvious. So ukiachilia msichana wako, ukimwachilia aende akatembee na wanaume, ukimwachilia aende akatembee na marafiki zake, ukimwachilia tu aende out, bora tu umemwachilia, and you are not being responsible for their safety and their security, wewe una expect ameenda wapi? Tuseme for example hiyo kesi yetu, huyo dem alirudi kwao like after a whole night. Huyo auntie yake ajui dem ako wapi, amespend night outside. Maybe alimdanganya ameenda kusalimia girlfriend mwenzake, ameenda kusalimia rafiki yake. Hiyo it makes sense, lakini wewe una expect hiyo usiku yote amelala wapi? Like mimi nilibaki nikijiuliza, mbona the law isikuja na act yenye inasema as long as girl amekuwa impregnated, lazima wazae kwanza waseme What were the circumstances zenye zilifanya huyu dem ajipate kwa huyo mwanaume? Huyu dem alikuwa wapi? Aliachiliangwa aje? Kwanza wajue kama was the guardian responsible ama aliachilia tu dem. Hakuna venye utaniambia utakuja uweke kijana kwa temptations in the name of being careless to your girls. Juu hii ni kuweka wanaume kwa temptations through being careless. Ushughuliki mambo na msichana wako, ushughuliki mambo na your daughter, unamwachilia. Akipatana na mimi nitapata tu na temptation and tutafanya tu kitu yenye tunafai kufanya as long as si ni mayouth. So mi nasema kwa law kunafai kukuwa na hiyo act. Like kama uko na msichana, like kama wewe ni madhe na uko na karembo, you have a daughter, take care of your daughter. You are a father, you have a daughter, take care of your daughter. You are a guardian, kuna msichana una take care, kuna msichana unalipia fees, kuna msichana unasomesha, kuna msichana anaishi kwako, take care of your girl. Usiachilie msichana hivi hivi. As long as huyo mtu si mature, hajafika, like for me I consider a mature person ni mtu mwenye amepita age ya kampo. So kama msichana wako hayuko kampo, ako high school na ako primary, mbona unamwachilia hivyo hivyo? I think every parent and guardian should be like responsible for their children. Usiachilie mtoto wako hivi hivi. Hata kama unaona huyu msichana wako like ako wise, ako knowledgeable, usimwachilie. Knowledge cannot control peer pressure. Kwanza kwa youth haziwezi control. Peer pressure ni kitu iko na power. It has power, to lure young girls, especially girls. Wanaume wanajua kufikiria, lakini juu unasikianga kuna watu wanasemanga girls are stupid. And for real, we can say the same, they are stupid because mi naongea hivyo nilikuwa na experience. Kudanganya msichana ni rahisi. Ni rahisi hata kama ako na akili inatoshana aje, kudanganya msichana ni rahisi. Like msichana myouth, kumdanganya mdate na mfanye sex ni kitu rahisi sana. So we ukaa uko hapo na we ni guardian, we ni mzai, we ni madhe na uko na daughter, you have a girl, take care of your girls. Take care of them. Wakipatana na sisi watatuweka temptations na tutafanya sex. Na tukifika kwa law, hapo ndo hatutapatana. Juu hakuna venye utani accuse eti nimeimpregnate mtoto wako na wewe ufikiri kama wewe ndo ulimwachilia. Wacha sasa mtu msichana kukubali. Hata wasichana wako innocent, wacha wakubali, lakini mbona wewe umwachilie? Prevent them from those temptations. Pia wao wanakuanga tempted the same way wanaume wanakuanga tempted. So we take care of your young girl. Tunza huyo mtoto wako, usimwachilie hivi hivi. As Kenyans hatuwezi sema tutamaliza young pregnancies by imprisoning young men. Haiwezi work. Haiwezi work. As long as peer pressure and temptations are considered, haiwezi work. Lazima kila mtu aplay part yake. Wazee wa play part yao of taking care of the security of their girls and the well-being of their girls. Lazima ujue whereabouts za mtoto wako. Lazima ujue msichana wako ameenda wapi, ako wapi place fulani, ako wapi siku gani, ako wapi. Like jua tu mahali yako tu. Take care of your children. Try as much as possible to ensure that your girl is out of reach from the young boys. Ficheni hao wasichana, wacheni kushinda mmewaachilia tao. Like kama for me, nikitembea tao siku ya soko, mi napatananga na wasichana wengi. Wako peke yao wanarandaranda tu. Like msichana tu aliambia mzae, unajua nini, mi nimeenda tu soko, nimeenda sijui kununua nini, nimeenda sijui kupatana na nani. Na wewe kama mzae unasema, oh, msichana wangu anajua kutumia akili, atajiprotect. Atajiprotect wapi? Atakuja apatane na boyfriend wake adungwe ball. Na obviously wewe utaanza kulaumu kijana, unamlaumu aje na wewe ndio uliachilia nini msichana wako. So everyone, kila mtu aplay part yake. Take care of your children, take care of your daughter, take care of your girl. Sisi pia tu play part yetu. Tunang'ang'ana sasa kuavoid wasichana wenu. Anyi ng'ang'aneni bana kuficha wasichana wenu. Let us assume that the only person who is of sound mind here ni the guardian and the parents to the young men. Wasichana, wacha to assume girls are stupid. Wacha to assume. Juu obvious atakudanganya, umwachilie akuje tao afanye kitu atafanya na mwanaume wake apate ball. Let us assume that young men can control ladies.
Like young girls, and you parents and guardians, you can still control them. So si wawili to control wasichana. Take care of your children. Let the young men take care of themselves. Like pia mtusaidie pia kuavoid temptations. Juu mkificha wasichana wenyu mtasumbuana na kina nani? Watatoa pregnancies wapi? Mtakuwa mmewa protect from that shit. So kila mtu aplay part yake. Like kwa story ya leo ilikuwa purposely na target wa mama, like parents and guardians. Take care of your girls. Msianze kulaumu laumu wanaume. Sasa kijana, tuseme for example aende ashikwe. Najua ataenda kuwekwa prison juu obvious atasemekana aliweka msichana wa shule ball na ana deserve prison. But hao watu wako, they are not considering la huyu auntie wa huyu mrembo aliachilia msichana wake akaenda kutembea usiku. Na obvious akaenda akapatana na boy. Na boy juu ameshindwa ku control temptations, yeye akaingia kwa temptations na wakaenjoy sex. They both enjoyed, but huyu boy ndo atakaliwa. Kitu ya kwanza mwenye ange prevent hii kitu ni huyo auntie yake. Angeambia msichana hakuna mahali unaenda ama I am going to limit your hours. Lakini hakuna mambo na kulimit hours. As long as it is security, we need full security. Ambia msichana hakuna mahali unaenda bila security. You are not, as long as hatuendi wawili, hauendi place. Take care of your children. As long as you are not willing to have them get impregnated. Huyu msichana angekosa kwenda club, night club usiku, angepata ball, angetoa wapi obvious, angepata ball. But alienda, akafanya kitu alifanya, ikafika asubuhi akaenda home na mzae wake amuulizi kitu. So time yenye anakuja kupata msichana wangu ako na ball, ndo anaanza kumuuliza ulitoa ball wapi? Huyo mtu lazima tata to take action. Una take action gani? Una take action already you are late. Kama unaweza prevent early pregnancies, prevent them. And the best way to prevent them, it is taking care of your girls, being aware of the well-being and the whereabouts of your girls. Take care of your girls. That is my message, to the parents and guardians wenye wako na madaughters. Na pia we can say another thing yenye unaweza fanya to prevent pia young pregnancies is through educating and enlightening your young girls. Teach your girl that akimess amepata ball, na akipata ball, that is the end of it all. Hiyo ni mess, hiyo ni mess. Tell them that early pregnancies ni mistake kwa life. Yes, tunasemanga life itakupea chances mingi, lakini as long as msichana amepata ball akiwa mtoto, hiyo ni kujimess. So pia nyi wazae muenlighten wasichana wenu, lakini hata kuwa teach pia mi sioni kama itakuwa na impact mzuri. Juu pia hii bana, mademu anaingianga box rahisi. Young girls fall in love easily, easily. Na majamaa, young boys, they don't even fall in love easily like girls do. Mademu wana fall in love bure out of nothing. Unapata demu ame fall in love na wewe. And I'm talking this with experience. Mi ni young man na nimepitia this. I am talking this with experience. Unapata tumepatana na msichana, najua ile pia pressure ya like tukatie msichana, wacha nikatie msichana, naenda kumuongelesha kimchezo, dem after that ame fall in love. So I'm like, sasa huyu amenipendea nini? Unajua mimi naweza jicontrol. Wanaume saa zingine tunaweza jicontrol, saa zingine tunashindwa. Lakini sasa inafika place nashindwa like, huyu dem amenipendea nini sasa? Amenipendea nini? Nimemkatia tu saa hii, nilikuwa tu na joke, I was just passing time, ame fall in love. Na anaanza kunisumbua after that. So let us assume that our girls wanataka guidance. Wanataka guidance na wanataka kukuwa enlightened. And they are actually like madem venye wanasemanga girls are stupid, assume that. For their security, assume that. So lazima utake hii kitu serious. As long as you are not taking care of your children, of your girls, msishinde mmecomplain stories za early pregnancies, Eti watu wamepata, wasichana wengi wanapata ball wakiwa high school. Msicomplain as long as nyie take action. Take care of your daughter. As long as you want to curb early pregnancies, as long as mnataka kuzimaliza, take care of your daughter. Let the government take action. Ifunze wazai being responsible for their daughter. Hata inaweza impose another act. Iseme dem akipata ball, hata mzai atakuwa responsible to answering ni nini ifanye udem akuwe kwa huyu mjamaa at this time, na alikuwa kwa nini, aliendanga aje, alitokanga home aje akajipata kwa huyu msee ndo apewe ball. The government should even be serious on this because si kitu rahisi, si kitu simple, si kitu eti light utaichukulia hivi hivi. Vijana huku nje wanateseka, mnawaweka prison juu ya kuimpregnate wasichana and you are not considering the roles of their parents. So that is what I had for you guys today. Juu mi iliniuma. Huyu msee to me ana makosa, ana makosa. Lakini the fact that huyu madhe hataulizwa kwa nini huyu msichana alikuwa night club, kwa nini aliachilia huyu msichana, the fact that huyu mzae ana hata akiosiwa kitu inaniuma. Mimi hata sitaki mademu aulizwe maswali. Nataka mzae ajibu, uliachiliaje msichana wako? Ulimwachiliaje? Au kama alikuwa night club? Why are you not responsible? Gava lazima mfanye wazae wakuwe responsible for their girls. Lazima mfanye wazae wakuwe responsible. Regardless, as long as wewe unakaa na msichana, be responsible for that girl. As long as wewe ni parent na guardian, be responsible for that girl. Thank you for watching up to this far. Kama huja subscribe, and subscribe. For my non-Kenyan viewers, don't worry for the language. Your content is coming on the part of the articles. Nitawaletea content yenu, don't worry. Your content is coming. Wase wenye mmekuwa mkinifollow, I thank you guys for this far. I congratulate you for being part of my family. And yeah, I thank you. So confirm your subscription, comment, like, and share my content, guys. I love you. See you in my next content, especially for the article related contents. See you there, guys. Bye.